Msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally yeye ameamua kujibu wale wote ambao wamekuwa wakisema kwamba goli ambalo alilifunga Elie Mpanzu katika mechi yao dhidi ya Dodoma katika uwanja wa KMC, mechi ya ligi kuu, kwamba lilikuwa ni goli ambalo halikustahili kuwa goli na kwamba Elie Mpanzu wakati penalty inapigwa na Chama yeye tayari alikuwa ameshaingia ndani ya box la 18, kwa hiyo halikupaswa kuwa goli. Sasa mwenyewe amekuja kuwajibu hapa. Ahmed Ally ameandika kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram akisema mambo manne yaliyomsaidia Elie Mpanzu kufunga goli dhidi ya Dodoma Jiji. Moja ni spidi, alichomoka kwa kasi kuwahi second ball. Wengi wamekuja kumuona Mpanzu akiwa anafunga, lakini hakuna aliyemuona akiwa anaanza mikimbio yake kutoka nyuma. Mbili, acceleration. Kadri mpigaji wa penalty alivyokuwa anausogelea mpira ndipo Mpanzu alivyoongeza kasi kutoka nyuma kuwahi eneo la tukio. Wengi walisimama wakisubiri tukio, Mpanzu yeye alianza safari mapema ya kwenda kwenye tukio. Activeness, hapa ndipo Mpanzu alipowaacha wapinzani wakati wao wameduaa kumshangaa mpigaji wa penalty, Mpanzu yeye alikuwa hai mchezoni. Anticipation, hapa sasa ndo Mpanzu alitisha. Hivyo unawezaje ukadiria kuwa Chama atakosa penalty? Wengi tulijua Chama atafunga, ni Mpanzu pekee ndiye aliyekuwa na makadirio kuwa lolote linaweza kutokea. Acha nianze safari ya uhakiki. Hili goli nalo ni la Puskas. Mfungaji ametumia akili ya 2050 kufunga. Akaweka emoji za moto hapo akisifia hilo goli la Mpanzu ambalo wengi wanaamini kwamba halikuwa goli. Sasa comments zimekuja nyingi zaidi ya 264 huko, kila mmoja akisema la kwake. Binafsi una mtazamo gani katika hiki? Tupe komenti yako hapo chini.